Hii hapa ni tangazo la kuitwa kazini leo tarehe 19 mwezi wa 7 2025. Na video hii ni kwa wale ambao walifanya usaili kati ya tarehe 5 mwezi wa pili 2025 na tarehe 26 mwezi wa 6 2025. Lakini pia orodha hii imebeba baadhi ya majina ya wale waliokuwa kwenye database na kupangiwa nafasi za kazi au vituo vya kazi baada ya nafasi hizi kupatikana. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuingia katika akaunti yako ya Ajira Portal, nenda sehemu ya my application, download barua yako pale, na hakikisha barua hiyo unaenda nayo kazini au katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa. Lakini pia wakati wa kuripoti katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa, hakikisha unaenda na vyeti vyako halisi kuanzia cheti cha kidato cha nne na kuendelea, ili uweze kuhakikiwa na mwajiri wako mpya kabla ya kupewa barua rasmi ya ajira. Haya ni baadhi ya majina ya wale ambao wameweza kuchaguliwa au wameweza kuitwa kazini katika taasisi mbalimbali za umma. Mfano hapa kuna mamlaka ya ajira, kuna shirika la Mzinga, kada afisa ukaguzi wa ndani, alafu majina walioitwa kazini ni kama jinsi yanavyoonekana katika video hii. Sasa kwa wewe ambao ulifanya usaili na hukuweza kuchaguliwa katika nafasi hizi, usikate tamaa. Unachotakiwa kufanya ni kuweza kurudi nyuma na kuangalia wapi ulipokosea ili uweze kurekebisha na nafasi zitakapopatikana tena uweze kuomba upya. Lakini vitu vya msingi vya kuzingatia katika video hii au ushauri wangu ambao naweza kupa ni kwamba unachotakiwa kufanya, zingatia CV yako. Hakikisha CV yako umeizingatia, andika CV vizuri, CV yako iwe ya kisasa, lakini pia barua ya kuomba kazi pia uiandike barua vizuri, lakini pia maswali ya usaili, namna ya kuweza kujibu maswali ya usaili lazima uweze kujua mbinu za kuweza kujibu maswali ya usaili. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali subscribe kwa ajili ya video mbalimbali zinazohusu update zote za ajira pamoja na elimu. Asanteni na karibuni.